Ngwanda sijaona, na mchezo mwingine uliopoteza ni dhidi ya Singida United 3-1 tena, wakipoteza pale Namfua Stadium mkoani Singida. Michezo ambayo walitoka sare ni dhidi ya Mbeya City, sare ya bila kufungana, na sare nyingine tasa waliipata dhidi ya Alliance pale Mwanza, uwanja wa Nyamagana. Na hiyo ndio michezo mitano ya mwisho ambayo wamecheza Ndanda Wanakuchele kabla ya mchezo huu ambao wanacheza Uhuru Stadium hapa Dar es Salaam dhidi ya KMC. Juma K Juma, Juma Kaseja nahodha na mlinda mlango wa KMC, miongoni mwa wachezaji wa kongwe kabisa katika soka la Tanzania, aliyewahi pia kuwa miongoni mwa golikipa mahiri katika timu ya taifa ya Tanzania akiitwa Tanzania One. Vikosi vya timu zote mbili, KMC wenyeji chini ya kocha Etienne Ndayiragije wenyewe wameanza hivyo, mlinda mlango Juma K Juma akisaidiwa na Sadala Lepagile pamoja na Ali Ali katika ulinzi wa kati. Pembeni yupo Ali Ramadhani upande wa kushoto na kulia yupo Aaron Lolambo, na kiungo kikihudumiwa na Rehan Kibingu pamoja na Ali Msengi, Abdul Hassan pamoja na Hassan Kabunda wakicheza pembeni, na katikati yupo Omari Ramadhani pamoja na Emmanuel Mvuyekure. Hicho ndicho kikosi cha kocha Etienne Ndayiragije. Lakini kwa upande wa Ndanda Wanakuchele chini ya kocha Malale Hamsini, wao wenyewe wameanza na mlinda mlango David Stefano na akiwa na walinzi wake Abdallah Mfuko na Malika Ndeule, kiungo kikudumiwa na Baraka Gamba na Hassan Nasr Maulid. Wakati kwa upande wa ulinzi kulia na kushoto akicheza Azizi Sibo na Yasin Mustafa Salim. Washambuliaji wakati ni Vitalis Mayanga pamoja na Ahmad Siasa Msumi, wakati pembeni akicheza Kigi Makasi upande wa kushoto na upande wa kulia akicheza Daudi Rashid Milandu. Hivyo ndivyo ambavyo wameanza Ndanda Football Club ambao wanatumia uwanja huu wa nyumbani kama uwanja huu wa Uhuru kama uwanja nyumbani. Kabumbu limekwisha anza, KMC dhidi ya Ndanda Football Club, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ramadhan Ngoda Alwatan nikiwa nipo kwa ajili ya kukusimulia kinachoendelea hapa uwanja wa Uhuru katika mchezo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuanzia dakika ya kwanza mpaka pale timu yapo dakika ya 90. Rushwa kuelekezwa Ndanda, kisha rusha haraka haraka, amewekewa Ramadhani. Alitaka kufanya jaribio na akafanya kweli. Omar Ramadhani kakaa vyema mlinda mlango David Stefano kwa jaribio safi sana. Jaza kona moja ndani huko kwa kichwa kuja kuondosha Hassan Nasr Maulid, bado inazagaa zagaa pale pale. Jaza tena ndani kukaa vizuri mlinda mlango David Stefano. Bado anapambana Kabunda, onside Omar Ramadhani. Haya sasa, vijana wa Etienne Ndayiragije wanaiamsha Uhuru Stadium. Makosa ambayo walifanywa na safu ya ulinzi yanatumiwa na Omari Ramadhani ambaye alionekana kama vile aliotea na walinzi wa Ndanda wakamtazama. Lawama zinawahusu na wakilaumiana wao kwa wao, lakini kwa KMC kupitia Omari Ramadhani ambaye amepata nafasi kadhaa si tu katika mchezo huu, hata katika mchezo uliopita, na anatumia fursa hii kuweza kuandikia bao KMC. Pasi safi sana ya Hassan Kabunda, alikuwa amemweka onside Yasin Mustafa Salim na akaja kukutana uso kwa pua na mlinda mlango David Stefano Sinunda, na wakaserebuka jukwani kwa furaha ambayo imetokana na, angalia namna ambavyo duao la mwanadada baada ya bao la Omari Ramadhani dakika ya 14 ya mchezo. Ramadhani tena jaribu kupiga mwenyewe kwenda nje shambulizi lake. Butu mara kadhaa aliangalia wapi afanye, lakini akaona ni bora kujaribu mwenyewe. Ndanda. Haya, Ramadhani cheza tena na Omari. Cheza vizuri sana mlinda mlango David Stefano Sinunda. Ali Ramadhani Alimtengea Omari Ramadhani ambaye alijaribu uimara wa mlinda mlango David Stefano ukaiweka Ndanda salama. Haya, weka kona ndani kule, inaparazwa kuja naondosha Kigi Makasi. Kigi Abdul Hassan Lulambo weka mpira moja mbele huku Hassan Kabunda, Aaron Lulambo parazwa ule mpira na Rehan Kibingu, lakini unakuwa katika himaya Ndanda. Wamekwisha anza haraka haraka KMC. Lulambo off target. Aaron Lulambo hey. Anajilaumu kweli kweli kwa shambulizi hili. Walianza faulu haraka haraka vijana wa KMC, na akaenda akapiga mpira wa chini chini ambao lila mlango David Stefano alilala hakugusa, ingawaje Fuko weka mpira mmoja ndani kule kwenda juu, Juma Kaseja unamponyoka, lakini tayari ni kona. Sibo weka kona moja ndani kule kwenda juu, unagongwa kichwa na inakuwa ni goal kick. Anakimbiza Hassan Kabunda, anaucheza Azizi Issa Sibo na kutoa nje, inakuwa ni kona kwa KMC. Haya, ni kona ile sasa inakwenda kuchongwa na Ali Ramadhani. Yaza kona ndani kwa kichwa. Mari Ramadhani anataka kuandika bao la pili kwa KMC. Rehan Kibingu jaribu kuchopa mpira mmoja huku sasa kwa Ali Ramadhani, ameukuta sawa sawa. Nini atafanya? Jaribu kufinya, anaambiwa ni kona. Okay. Cheza kona moja ndani kule, yanapangua mlinda mlango David Stefano na inakuwa ni kona nyingine. Lulambo weka kona moja ndani tena, kwa kichwa. Kona ya tatu tawalia. Watu wakajikuta kwenda chini, ni kona. Chonga Ali Ramadhani, jaza kona moja ndani kule. Ali tena unakwenda nje. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika Uhuru Stadium. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya KMC Football Club dhidi ya Ndanda Sports Club wanakuchele. Na shujaa wa kipindi hiki cha kwanza ama wa dakika hizi 45 za kwanza ni Omari Ramadhani ambaye anawatoa Ndanda vichwa chini huku akiiweka kifua mbele KMC na kocha Etienne Ndayiragije. Sasa Ndanda itawawia kuweza kusubiri mpaka kupokea mawaidha kutoka kwa Malale 50, ndivyo wajue watakuja kurejea vipi kipindi cha pili baada ya sasa kuwa nyuma kwa bao 1-0. Ni half time. Mimi ni Ramadhan Goda. Bao alilofunga Omari Ramadhani linaweka mbele KMC dhidi ya Ndanda Sports Club. Haya, mpira kushaanza na Ndanda ameanza kwa shambulizi. Weka mpira moja ndani kule, Vital Mayanga na ukosa. Weka ndani Maulid. Nafasi yake. Tayari kibendera kiko juu kuashiria kwamba ni offside.
Ngwe ya pili ya mchezo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya KMC dhidi ya Ndanda Wanakuchele. Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera akiwa yupo pale, akiwa ni miongoni mwa waliojitokeza kuangalia mtanange huu, akiwaangalia aliyowachapa katika mchezo uliopita kwa bao 1-0 KMC na Ndanda ambao wanakwenda kucheza nao mchezo ujao siku ya Jumapili. Haya, Maulid kwenda mwenyewe, jaribu kuanza pasi nzuri hii sasa kwa Hashim, lakini tayari kibendera kiko juu dhidi ya Nasor Hashim. Haya, weka mpira mmoja mzuri sasa huku Msuva, bao la pili wanaandika KMC kupitia James Msuva ambaye ameingia kipindi hiki cha pili kuchukua nafasi ya Hassan Kabunda. Na sasa hii inakuonesha wazi sana kwamba siku zote nyoka hazai mjusi. Bao la pili wanapata KMC uwanja Uhuru, na wakiwaacha Ndanda Wanakuchele wakiwa na maswali mengi ya kujiuliza, wakati majukwaa yakiamkwa kwa furaha kwa upande wa mashabiki wa Kinondoni Municipal Council Football Club. Ulitengwa tu kwa James Msuva kwa gula kila kushoto, akapiga mpira ambao David Stefano hakuweza kufanya lolote zaidi ya kunyosha mikono akishuhudia mpira ukitinga katika kamba na kuwafanya KMC kuongoza kwa mabao 2-0. Na angalia namna ambavyo wanavyokwenda kuzirudi vijana wa KMC, vijana wa mjini hao, vijana wa Kinondoni, na huku nako wana Kinondoni wakiwa wamecha. Ali Ramadhani weka tena mpira moja mbele kule kumtafuta Omari Ramadhani, weka Majalo ndani huko, hakuna yeyote wa KMC wa kuweza kuunganisha cross ile ya Omari Ramadhani. Haya, bado na win tena mpira vijana wa KMC, weka mpira moja ndani kule tena, Msuva kaa vizuri nahodha Abdallah Rajabu Mfuko na kuondosha mpira ule. Aliweza kudhibiti balaa la James Msuva kwa mara nyingine tena, wakifanya kijibunge kidogo kidogo hapa vijana wa Ndanda, wakati tayari wako mpira moja mbele huku anaondosha Ali Ali Abdul Hassan Msuva, Hassan Rehan, cheza tena Rehan Kibingo, Aaron Lolambo kwa Rehan tena, Sadala Lipagile yuko chini, Rehan Kibingo akiwa ameshikilia goti lake, lakini kabumbu inaendelea. Mabadiliko Ndanda Wanakuchele, anaingia Omar Waini akichukua nafasi ya Ahmad Siasa Msumi. Kamata David Stefano. Maulid poteza nafasi ile, Msuva! James Msuva anaokota embe chini ya nguzo ya umeme. Hii ni zawadi wamempa wenyewe na hakufanya makosa. Unachopewa kula, ukikataa una hila. Bao la tatu wanaandika Kinondoni Municipal Council Football Club, uwanja Uhuru, Dar es Salaam. Makosa ya kiulinzi yanaendelea kuwa gharimu. Emmanuel Mvuyekure anaweka kiatu cha James Msuva kwenye paja lake na kukipangusa.
Walifanya makosa na akajikuta katika nafasi nzuri James Msuva, akasema hili dodo hata bila kisu na kula. Akaunyanyua mpira ambao David Stefano aliishia kuangalia tu kama anatazama mwezi mwandamo, na bench la KMC pamoja na majukwaa na mashabiki wote ambao wamefika hapa kuipa support KMC wakiwa jubumuni. Nasr Maulid weka pembeni kule kwake Aziz Isa Sibo, jaza majalo ndani huko Aziz Sibo cheza kwa kichwa Ali Ali na kutoa mpira ule nje, inakuwa ni kona kwa Ndanda Sports Club. Hassan Nasr Maulid, Sibo jaza majalo ndani huko, gongwa kichwa kwenda nje. Maulid weka majalo moja ndani kule, sasa anakuja kukamata Juma Kaseja. Haya, tenga mpira mmoja mzuri sasa mbele huko, Vitalis Mayanga. Mayanga kamata Juma K Juma. Alidanganya danganya Vitalis Mayanga na akapiga mwenyewe kijishuti, akateleza Juma K Juma, lakini akawa mwepesi kurejea na kuja kukamata mpira ule kwa mara nyingine tena. Anaikiwa tena 1-2 nzuri Samiru Hassan, tenga tena huku sasa kwa Aaron Lulambo, jaza majalo ndani huko kwenda kwa kichwa kile Emmanuel Mvuyekure, lakini anakikosa. Sibo anageuka na kutoa nje. Benchi la Ndanda chini ya kocha Malale 50 likiwa na mengi ya kuweza kujiuliza, wakiwa nyuma kwa mabao 3-1, dakika moja ikiwa inasalia. Cross hii ambayo ilipigwa maridadi sana na Aaron Lulambo, kakosewa timing kidogo na Mvuyekure, amepiga nolo pass ile Mvuyekure kwenda chini, mwamuzi anasema hapana, nyanyuka Msuva ucheze mpira. Anaashiria kutamatika kwa dakika 90. Mwamuzi Ludovic Charles kutoka Mwanza akiutamatisha mpambano huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kati ya wenyeji KMC dhidi ya Ndanda Sports Club wana Kuchele, na zimekuwa ni dakika 90 ambazo KMC wamezitumia kupata ushindi wa pili wa msimu baada ya kupata ushindi mnene zaidi wa msimu pia wa mabao 3-0, na sasa wakitimiza alama 13 sambamba na Ruvu Shooting ambao wapo katika nafasi ya 12 ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na Ndanda Sports Club wanarejea kileleni mwa msimamo wa timu ambazo zimeruhusu mabao mengi zaidi, wakiwa sasa wamefungwa mabao 18 katika ligi kuu soka Tanzania bara kwenye michezo 12 ambayo wameingia ugani mpaka hivi sasa. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan, KMC Football Club 3, Ndanda Sports Club 0. Dakika 90 zimeweza kukamilika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji KMC dhidi ya Ndanda Sports Club wanakuchele, na umemalizika kwa mabao matatu ambayo ni ya ushindi kwa KMC.
Lile kiungo Tumemwangalia Maulidi alikuwa na sababu ya kurudisha nyuma mashambulizi. Alikuwa na sababu kwa sababu hapa option, yani alikuwa na option ya wachezaji watatu.
Baada ya mchezo huu kumalizika, nina wachezaji wa pande zote mbili. Kwa upande wa mgeni Muhsin Manzi. Muhsin, mmepoteza mchezo huu wa leo na ikiwa ni mwendelezo wa michezo ambao mmepoteza hivi sasa, nini tatizo kwenye safu yenu ya ulinzi ikiwa mmeruhusu magoli 18 mpaka hivi sasa?
Ni mistake tu za hapa na pale ambazo zinafanya mpaka tunafungwa magoli matatu, kwa sababu mechi zote ambazo tumefungwa tunaweza kufungwa magoli matatu, lakini ni mistake tu. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, mwalimu anafanyia marekebisho Na sisi tutakuja kukaa sawa.
Lakini mfungaji wa mabao mawili James Msuva yupo hapa. James, kwanza umeyapokeaje magoli mawili ambayo umefunga leo hii kuweza kuifungia timu yako ikiibuka na ushindi ya KMC?
Kiukweli kwanza naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha siku ya leo. Cha kwanza, cha pili kwanza nishukuru teamwork. Nikisema teamwork inamaanisha uongozi, benchi la ufundi na wachezaji wenzangu kwa ujumla. Maana bila wao mimi nisingeweza kufunga. Ila kiukweli nashukuru sana, haya magoli yamenifanya nirudi katika hali yangu, kwa sababu nilikuwa niko injury kwa muda mrefu sana, zaidi ya miezi miwili na nusu. Nimerudi, namshukuru Mungu, nimeweza kufanya kitu ambacho mwalimu aliniagiza.
Ndio kusema kwamba sasa mnaanza ligi kwa sababu ni mchezo wa pili sasa mnashinda baada ya michezo kadhaa hapa kutopata ushindi.
Siwezi kusema kama tunaanza ligi, ligi tulishaianza. Sema mpira ni mchezo wa kujifunza. Kadri siku zinazozidi kwenda unaofanya mistake, tunapozidi kujifunza, unaozidi kujifunza. Kwa hiyo sisi mistake ambazo zilikuwa zinafanyika mechi za nyuma ilikuwa ni sehemu ya kujifunza kwetu. Na mimi ukawa mwendelezo mzuri, tumeendeleza kutuliza akili, tumesikiliza yale ambayo mwalimu anatuambia kila kukicha mazoezini, hata tukiwa kambini, tumeweza kufanyia kazi. Na mimi ni mwanzo mzuri kwetu.
Kila heri katika mchezo unaofuata.
Shukrani sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.